E bwana, karibu sana AYO TV na time hapa ninaye Tessy Mama Moza, mtu ambaye amezaa na msanii wa Bongo Flava anafahamika kama Aslay, na hii hapa ni exclusive interview unaipokea kutokea hapa. Mimi naitwa Vido, yes Vido mwenye ex yake mwanangu Edwin TZD yuko nyuma ya kamera. Tessy, mambo mzima, unazidi kuwa mzuri.
Poa. Mzima. Oh, asante.
Hivi zile picha nzuri unavyoziposti Aslay hajakumisi, hajakuambia nimekumisi Mama Moza?
No.
Alishakusifia umependeza?
No.
Hajakufuata hata DM kusema chochote kuhusiana na muonekano huu?
Siwezi kuongea mengi kuhusu mimi na yeye, lakini no.
Okay. Sawa. Leo unamwambia nini Irene Uwoya ikiwa ni siku yake, ameamua kufanya jambo la kitofauti kidogo?
Kitu cha kwanza kabisa napenda kumpongeza kwa sababu ameamua kushare kidogo ama kikubwa alichonacho kwa wengine. Pia napenda kumwombea maisha marefu, napenda kumwombea riziki, azidi kupewa kila anachokitoa na baraka kwenye maisha yake, bila kusahau nampenda sana.
Okay. Na ukaribu wenu ndo umechangia wewe uwepo wa wewe hapa, labda kuna kitu kingine ambacho tukitegemea mtakifanya tofauti na ushoga baada ya hili, aidha biashara, aidha nini? Sababu inaonekana mko karibu zaidi.
Ya, ukaribu wetu cha kwanza pia kinachangia mimi kuwepo hapa, iko cha kwanza, then cha pili nahisi ni issue yangu mimi na yeye. So tuombe Mungu taratibu mengine atafuata.
Issue gani?
Ni issue yangu mimi na yeye, so itakapokuwa tayari ama itakapokaribia au itakapotendeka itaonekana.
Okay.
Yep.
Hivi maswali kuhusiana na hiyo tattoo uliofuta hapo, unaweza ukaambia watu ulikuwa umeandika nini?
Of course nilikuwa nimemwandika baba wa mtoto wangu.
Kwa nini ukaamua kufuta?
Inapotokea, sio kwangu, kwa mtu yoyote, inapotokea labda mmetengana ama mmepishana sehemu ndogo, kwa sababu wanadamu wote wanakoseana, wanafanya, sio mimi, hata angekuwa mtu mwingine angefanya ambacho so ni vitu ambavyo vinatokea, kupishana, kukwazana, kukoseana, mkafikia kwenye maamuzi ambayo yanambidi mtu kufanya nilichokifanya. Of course kila mtu anaweza akafanya.
Okay. Hivi karibuni kulikuwa kuna stories ziliendelea, hukuongea chochote, hukujibu chochote kuhusiana wewe kwenye magari. Ulikuwa unaonekana kwenye picha unapiga magari ambayo yanadaiwa ni yake. Saa nyingine unaonekana maeneo ya bata ambayo upo unakula bata na yeye alikuwa around hapo.
Magari, kila mtu ana gari of course, lakini no, sijawahi kupiga picha kwenye plate number ya huyo mtu mnayemsema.
Hadi plate numbers zinafanana.
Hakuna ushahidi, hakuna chochote. So ni story ya kama watu wengine wanavyosema ni story. Sijawahi kutoka naye.
Hujawahi kutoka naye, ushakuwa na ukaribu naye?
No.
Kabisa.
Kabisa.
Okay. Na vipi lakini kuna kipindi tulisikia baba watoto kama hamkumbuki kumbuki sana Moza licha ya kwamba anamposti na nini haswa kwenye matunzo. Vipi amerekebika?
Nikisema kwamba baba wa mtoto hamkumbuki ni uongo. Anafanya vitu ambavyo vinahitajika kufanya kama baba, mpaka anamposti. Mimi siwezi kukubali mtu labda amposti kama ni baba wa mtoto akiwa mhudumii, itakuwa ni uongo. So kama mpaka anafikia kumposti anahudumia mtoto, ni kitu ambacho nazidi kumshukuru kila siku.
Okay.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, namshukuru, anakumbuka majukumu ya mtoto wake, anasimama kama baba. Yep.
Watu wengine wakiwa na watoto kama hivyo pekee haswa wa kwanza, wa mara nyingi wanapenda kuandika urithi hata wa awali. Kama ana nyumba ataandika mwanangu. Yeye tumeona ana nyumba, ana magari kama hivyo, Mungu anamsaidia. Ameandika jina la Moza kwenye kitu chochote ambacho anakimiliki.
Na hiyo ni issue ya familia zaidi.
Okay.
Yep.
Lakini vitu kama hivyo vipo.
Vipo.
Mama mtu anakubusti kwa namna yoyote, either kibiashara au kimaisha, ili mwanao pia asipate tabu.
Kiasi chake.
Anakusaidia.
Yes.
Okay. Nini haswa unakiona hichi unamshukuru ambacho huenda hata kama si sana ila amegusa kidogo?
Kumshukuru baba wa mtoto wangu. Kwanza kitu ambacho namshukuru hapa niliposimama, kwa sababu nisingesimama hapa bila yeye. Of course, ningezaa na mtu mwingine nisingejulikana na mtu yoyote, ila kwa vile leo video ananifanyia interview kwa sababu nimezaa na Aslay, okay? Anani boost pia kwa sababu leo nikisema nafanya kitu, labda naanzisha biashara, ni rahisi kwangu kwa sababu watu wamesha nitambua. Namshukuru kwa vitu vingi.
Kiuchumi vipi? Anatoa mshiko?
Kiasi chake narudi pale pale. Yes, ananisaidia. Lakini pia msaada wake ni msaada ambao unazunguka kwenye maisha yangu kila siku. Nilipo leo ni kwa sababu yake. So namshukuru kwa kiasi chake, yes.
Vipi amtamani kurudiana sasa, muweke tofauti pembeni sasa mumlee mtoto?
Hapana. Yep.
Umefahamu ana mpenzi mpya, umeshasikia tetesi zake?
No.
Hapana.
Ulivyosikia issue anahusishwa yeye na Diana Kimari, ilikupa ugumu fulani, hii inawezekana, hii na hii.
No, haikunipa ugumu of course, lakini nilifurahi kama kaamua kuwa na mtu ambaye mpaka kaamua kuweka kwenye mtandao. Ni kitu kizuri kwa upande wake, lakini mi haikunikwaza, haikuniuma. Kitu ambacho nakizingatia zaidi ni namuombea, kwa sababu nikimwombea Aslay awe na mwanamke aliye bora, nimemwombea mwanangu maisha bora, kwa sababu si kila siku Moza atakuwa kwangu, kuna siku atakuwa kwake pia. Kwa hiyo akiwa na mwanamke aliye bora ni vyema kwangu pia. So namuombea kila siku apate mwanamke aliye bora ambaye anajua kulea, anajua kila kitu. Yes, kwa sababu nitakavyomwombea hivyo vyote namwombea na Moza pia.
Okay. Sawa tu, wewe vipi uko kwenye mahusiano sasa baada ya hapo, baada ya kuachana na yeye umekaa muda mrefu, vipi kuna mtu uko naye?
No comment.
Are you single?
No comment.
Unaruhusu mtu kukuchumbia?
No comment.
Tutegemea utaingia ndani ya ndoa karibuni?
No comment.
Issue za ujauzito.
No, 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 I'm not pregnant. Kama mliona nimepost niko gym. Yep. Sina ujauzito.
Sawa, lingine la kushare na sisi?
Nawapenda.
Sisi tunakupenda pia Mama Moza.
Asante.
Bana, hii hapa ni AYO TV na ni exclusive umeipokea kutokea kwa Mama Moza, Tessy, anafahamika kama Tessy. Yuko sana mtandaoni, unaona picha zake, unaona vingi. Bana, endelea kukaa karibu na sisi, tunazo exclusive za kutosha kuhakikisha unapata information nyingi kuhusiana na mastaa. Nyuma ya kamera kwa mwanangu Edwin TZA 255, mzee wa countdown ya warembo mjini. Mimi naitwa Vido mwenye ex yake. Vido na X inakuwa Vidox.